Yes, bwana Konde Boy Harmonize alizungumza kwamba mwaka huu kabla haujaisha analipua album mbili, moja ikiwa ni global, kwa maana albamu ambayo atahakikisha inakwenda kimataifa zaidi na muziki wake unazidi kupenetrate ama kwenda mbele zaidi, lakini moja ni albamu ya ndani, kwa maana ataifanya typical Bongo Flavor au vipi bwana? So Konde Boy amezungumza kwamba Konde Gangs, thank you, together we made smash it, #VisitBongo November 24 album, link on bio, au sio? So kuna hii hapa albamu mpya ambayo itatoka Novemba 24. Itaiachia album mwaka huu 2023 ikiwa moja kati ya albamu yake mpya ambayo anakuja nayo. Hii ndio itakuwa ile albamu ambayo ina typical Bongo Flavor ambayo inaitwa Visit Bongo. Itatoka Novemba tarehe 24 ikiwa zimesalia siku chache tu tumalize mwezi wa 10. So mwezi Novemba, mwezi wa 11 jamaa atakuja kulipua iwapo albamu yake ambayo itatoka mwaka huo. Harmonize pia moja kati ya albamu yake ambayo imekuwa kali sana na imekuwa ikifanya vizuri kupitia kwenye platform ya Boomplay ambayo inaitwa Made for Us, imekuwa iko tu namba moja pale katika albamu ambazo zina trend sana kwenye mtandao huo muda mrefu sana. Made for Us imekaa sasa. Labda tusubiri Visit Bongo inaweza pia ikawa moja kati ya albamu ambayo anaweza akajipindua mwenyewe, au sio bwana? Huyu anasema kaka Konde, kuna kikundi cha watu kilisema eti hakiwezi kutoka trending. So anamwambia kwamba kuna kikundi cha watu kilisema kwamba hakiwezi kutoka trending. Kama vipi baba, lipua mzigo wapo uje uwatoe namba uno kwenye trending. Lakini pia watu wamekuwa wakimlalamikia Harmonize kama anazingua hivi kutokana na msanii wake Ibra amekaa pending kwa miezi 6 na Ibra amerudi mjini sasa hivi na ana ngoma mbili ambazo ziko mkononi mwake, lakini Harmonize amekuwa busy sana na project zake kuliko kumzingatia Ibra. Watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Harmonize anakifanya, na aliwahi tu kuposti mara moja wimbo wa Ibra na kaandika Chinga is back, au sio? So ngoma ya Ibra ambayo ameifanya na DJ Tariko aliweka hapo mara moja tu, kitu ambacho kimewachanganya watu wengi. Kwa nini Ibra apewi promo sana na Harmonize? Na Harmonize sasa hivi yuko busy sana na project zake, aliyakuwa Ibra alikaa kimya kwa muda mrefu na amerudi hapa, lakini bosi wa lebo ya Konde Gang Harmonize bado yuko busy na project yake. Utakumbuka sijalewa imechomoka hivi juzi, ni kama watu wengine wanasema ni kama amempandishia hivi ngoma Ibra, au sio? Yes bwana, ndio hivyo. Harmonize anakuja na albamu ambayo inaitwa Visit Bongo tarehe 24 mwezi wa 11, au sio? Amini albamu inaitwa Visit Bongo. Tuambie ni kitu gani ambacho ulitaka Harmonize akiweka humo ndani, au labda ni wasanii gani ambao kutokea Bongo ulipenda wakae kwenye hiyo hapo albamu ya Harmonize kwa ajili ya kutengeneza mziki mzuri. Hii hapa ni VOTENT, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.